Habari zenu wa Tanzania na Waafrika wote na diaspora. Kwa siku ya leo napenda kutoa mwendelezo volume 2 wa muungano na waasisi wake. Waasisi wa muungano huu ni kwamba alikuwa ni Mheshimiwa hayati Julius Nyerere, rais wa Jamhuri ya Tanganyika na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Yeye alifanikiwa kuunganisha na kisiwa cha Zanzibar ambacho awali kiasili kilikuwa ni kisiwa kimeungana na Tanganyika, ina maana na Tanga na Mombasa ilikuwa ni nchi moja, lakini kutokana na uzembe pakawa pamekatwa na maji, hapakuwa na teknolojia wakati huo au utaalamu wa kuweza kuzuia hayo maji yasikate nchi kavu. Na Mheshimiwa Karume yeye alipewa nafasi hiyo, sio kwamba yeye ndio aliasisi mapinduzi ya mwaka 1968 pale visiwani Unguja na Pemba, bali Mheshimiwa hayati Tito Okello kutokea nchini Uganda katika kabila la Waulubala. Kule Uganda kuna Wajaluo aina tatu, kuna Lango, kabila la hayati Milton Obote, rais wa pili wa Uganda baada ya Mfalme Kabaka Mutesa, na hatimaye akaja shemeji yake aliyekuwa anamwolea dadake Mheshimiwa hayati Idi Amin Dada aliyejiita Field Marshal, ambaye tulimtoa kwa jeshi la Tanzania, alimtoa mwaka 78, 1978. Sasa bwana Obote nani Okello aliendesha mapinduzi ya kumuondoa sultani. Na sultani huyo kwa taarifa ni kwamba alikuja kuwekwa gerezani Keko hapo na baadaye akarudishwa kwao. Sasa baada ya Okello kupindua, alimaliza kazi yake, inaonekana hakuelewana na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ikabidi wamfukuze hapa aende Uganda, na kule Uganda hakuwa na maisha. Taarifa iliyopo ni kwamba alikufa. Basi baada hapo muungano ukawepo, Karume akapewa nafasi hiyo, na Karume asili yake ni Mnyasa kutoka Malawi na ndugu zake wapo. Kwa ujumla Tanzania ukiangalia sisi wote karibia ni wahamiaji. Hii ardhi ya Tanzania, South Africa, hapakuwepo mtu zaidi ya Southern Sudan ambayo ilikuwa inajulikana kama nchi ya Kushi kihistoria. Kushi ni Sudani ya Kusini ambayo ndio makao makuu yake ni Juba. Sudani ndio imezaa Ethiopia, nchi inaitwa Habesh kihistoria. Hata huyu mkuu wa WHO anatoka kwenye familia ya Malkia wa Sheba. Sehemu moja inaitwa Tigray ambako kuna vita wenyewe kwa wenyewe, ni Southern Ethiopia. Wale ambao mnafuatilia historia, basi hapo ndio ilikuwa ngome kuu ya babake Malkia wa Sheba. Baada ya kufa yeye alikuwa amezaa wasichana, ndio binti yake mkubwa akawa mrithi pale. Kwa hiyo ndio tumezaliwa wote hapo, tumetawanyika kuja falme za Kiarabu ambazo babake Malkia wa Sheba alikuwa anatawala mpaka huko falme za Kiarabu. Hata hivyo akina Mama Samia wajomba zake wanatokea kwenye hiyo trend ya Suleiman na Sheba, ya babake Sheba. Ukifuatia vizuri history, hivyo ni babu wa mamake Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na yeye anatokea kwenye trend hiyo hiyo ya Habesh. Ukifuatia vizuri history utaona mambo yote hayo. Kwa hiyo huu muungano umekuwa na changamoto kwa sababu wanaosumbua sana muungano huu ni kutoka falme za Kiarabu, ndio wanachia mikono yao, wanajaribu kuwanunua viongozi hao, na kwa sababu viongozi wenyewe ni weusi na wametoka familia za maskini walio wengi. Maana Mswahili akiona mwanamke mweupe anababaika. Kwa hiyo hawa viongozi wakipewa wanawake weupe basi na hela, wanaambia bwana, huku Arabuni pazuri sana, wewe kaa kama kibaraka. Sasa shida imekuwa ni hiyo. Alafu ilikuja kasoro ya kwanza ilijitokeza wakati Mheshimiwa Karume anaongoza, alipohutubia wakati Nyerere mwaka 67, 1967, Nyerere akisema kwamba Azimio la Arusha litakuwa nchi nzima, mawaziri matajiri wote itabidi mali zao ziwe mufilisi, ikiwa wanaelekea kwenye harakati za siasa ujamaa na kujitegemea.
ambayo tulikuwa tunakopi kutoka China na Russia. Basi Mheshimiwa Karume alisikika akihutubia, anasema Azimio la Arusha mwisho Chumbe. Wale mnaosema muungano sijui mpaka wa Zanzibar unaingia mpaka mainland au bara kwa kilugha au kwa Kiswahili, mpaka wa Zanzibar na Tanganyika huko kwenye kisiwa cha Chumbe, kile kisiwa ambacho Karume alikuwa nani Seif Sharif Hamad alikuwa anadai kwamba kile kisiwa cha Zanzibar, kitu ambacho sio kweli. Inavyoeleweka historia kwamba Seif Sharif Hamad alikuwa ni mtoto wa sultani huyu aliyepinduliwa pamoja na mke wa hayati Abedi Amani Karume, Mama Karume, kwamba hawa ni ndugu. Sasa unajiuliza ilikuwaje hao wamepewa nchi alafu bado wameenda kuwa wanawake wa Kiarabu? Wakina Ali Hassan Mwinyi alikuwa na nafasi kubwa, lakini bado naye alienda kuwa wanawake wa Kiarabu. Bi Khadija ambaye wanasema ni dadake na Mheshimiwa Abudi Abbas Budi Bus Service. Haikuwa sio mbaya, lakini hawakufocus au hawakuangalia future itakuwaje. Sisi baba zetu au babangu mimi alikuwa anakataa kabisa wanawake colored. Nasema mwanangu, sisi ambao tumetumikia serikali hii tuna maana ikikwambia mwanangu usioe mzungu, muhindi, mwarabu, kwa sababu madhara yake huwezi ukaona sasa hivi, madhara yake yanakuja baadaye. Na kweli Zanzibar ndio misukosuko inayoikuta. Kwa hiyo inaonekana wale weusi wenzetu ambao walikuwa kule wa Makonde, Wanyamwezi pamoja na Wanyakyusa na Wasukuma. Kwa hiyo inaonekana sasa hawa bado wanaitwa magozi. Magozi manake kwa Kiarabu ni kwamba hawa ni kama watumwa tu, watu weusi watumwa. Sasa Karume baada ya kuwa amemess up, alikuwa tayari ameshakuwa na wapinzani wake ndani ya Zanzibar, wakiwemo wakina Abdurahmani Babu na wengine wengi tu. Alikuwepo na jamaa mmoja ambaye babake alimnyang'anya shamba na akamuua, lakini cha ajabu Karume alimuua tena, amemuua baba mtu alafu akamuua binti wa huyo marehemu, kwa mujibu wa taarifa. Sasa shemeji yake na Karume alikuwa kanali wa jeshi. Inasemekana yeye jamaa alikuwa anakuja na kunywa kahawa, Karume anacheza bao, naambia shemeji, mimi siku moja nitakuua shemeji. Na Karume anajibu, oh shemeji bwana, acha maneno hayo bwana. Eh bwana, hebu mpe 40,000 huyo. Mwasibu mpe 40,000 huyo. Saa 11 jamaa achukue 40,000 zake anaondoka. Kikaa siku mbili tatu jamaa anarudi, shemeji nitakuua siku moja shemeji. Na Karume anasema, ah bwana wewe, acha masiala bwana wewe. Hebu mpe 50,000 huyo au 70 akatumie tu. Basi mwisho wa siku Karume anahutubia tena kukataa Azimio la Arusha, ndio akapigwa shaba kama ilizopigwa Meja General Kombe. Maana Tanzania hii kuna watu watatu ambao labda kihistoria, kuna Karume, kuna Mheshimiwa Meja General Kombe, kuna Mheshimiwa Tundu Lissu na kuna Mheshimiwa hayati Dr. Kleruu aliyepigwa na Mwamwindi, aliyemfuata shambani akaamua kumuua. Ndio viongozi ukiangalia katika historia waliopigwa risasi nyingi hapa nchini ndani ya Tanganyika na ndani ya Tanzania. Basi Karume wakasema kwamba huyo jamaa alikuwa analipa kisasi. Taarifa inasema kwamba yeye ndiye alimuua, lakini taarifa nyingine wanasema kwamba Salim Ahmed Salim mheshimiwa alihusika. Lakini mimi nasema kwa mara ya kwanza nimefuatia swala hili karibia miaka 36 toka 94 nilikuwa nafuatilia hili swala ndani nje. Mheshimiwa Salim Ahmed Salim hakuhusika kabisa na hili swala. Unajua Waswahili wanasema kamba ukatikia mahali pabovu. Ukiwa na ugomvi na jirani akipigwa nyundo na adui mwingine, basi wewe unaonekana unahusika. Mara wakasema Abdurahmani Babu, lakini haikuwa kweli. Mara wakadai Nyerere ndio kamuua, haikuwa kweli. Hayo yalikuwa ni matatizo ya ndani kwa ndani, matatizo ya kimaslahi na matatizo ya uchungu, kuona kwamba sisi tunataka kurudishwa kwa Waarabu, mwisho wake utakuwa nini? Kwa hiyo nipende kueleza Watanzania kuwa Muungano huu kasoro ziko upande wa Zanzibar, na wanaoleta shida ni hawa machotara au Waarabu hawa. Napenda kuweka wazi, na ndio wanaomtukana hayati Julius Nyerere, walimtukana Magufuli. Ndio maana Mheshimiwa Benjamin Mkapa alivyokuja akaambia mwezi kuendelea kutumia umeme bure, lazima mlipe hela. Lakini Nyerere alihakikisha aliwapa facilities, umeme bure, maji bure. Hivi vitu vilikuwepo wazi. Hata Mheshimiwa Amani Karume, rais wa Zanzibar, bado yuko hai, anajua historia hiyo, anajua vitu, anajua makubaliano yote. Hata Mheshimiwa Amani Karume anajua, barozi anajua historia vizuri. Mbali na hii chokochoko kwamba hafai nini, sio kweli. Kama mnagombania maslahi sawa, lakini Amani Karume yuko sahihi na anachokizungumza. Kwa hiyo napenda watu waelewe kwamba muungano wa Zanzibar na Tanzania bara tuliunganisha wizara nne kwa mujibu wa historia: Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Fedha na Wizara ya Katiba na Sheria, kama sikosei wizara tano. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mkuu wa wilaya ya Zanzibar ambaye ametoka Tanzania bara. Hakuna Mtanzania ambaye wa bara ambaye amepewa kiwanja kule. Zaidi wageni hao wanaokuja foreigners ndio wanapewa viwanja. Sasa unaweza ukaangalia Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba akiwa waziri mkuu alipigana mpaka hizo passport zikatoka. Sasa unakuta nchi moja, kwa mfano mtu anatoka New York anaenda California au anaenda Texas au anakwenda Michigan, anakwenda na passport. Sasa ikaonekana hii haifai, passport zikaondolewa. Ingawa kuna mbunge mmoja saizi anatumika kwamba watu wakitaka kwenda Zanzibar waende na passport. Sawa, inawezekana, lakini napenda kueleza watu waelewe mambo ya muungano. Kwa hiyo muungano ulikuwa ni hivyo kwamba hata TRA ilikuwa iwe moja, lakini cha ajabu gari inaweza kuingia Zanzibar ikalipa shilingi 200, ikija bara huko inabidi ilipe zaidi, kwa sababu hailipi standard ule ushuru na vitu havilipi standard. Kwa hiyo sasa huu muungano wa Zanzibar umekuwa unachukuliwa na wanasiasa kutoka Zanzibar ambao wanakwenda kujipendekeza kule Uarabuni, hata wale weusi wale wenzetu wanaitwa magozi, kusudi wapate dola hizo, hela ambazo watakufa kesho wataziacha na watu zitumia. Kama wakina Tariki Azizi kule Iraki walimuuza Saddam, lakini na yeye hakumaliza mwezi kafia kule Jordan na maiti yake kapotea uwanja wa ndege kwa muda wa wiki mbili. Kwa hiyo sasa, jamani, Watanzania waelewe na walioko nje na Afrika kwamba chokochoko zilizoko za muungano pale Zanzibar ni hawa mahafkasti, hawa Waarabu ndio wanatusumbua, ndio wanaleta shida. Hata sisi Kigamboni tuna mashamba, lakini wanaotusumbua ndio hawa hawa. Wamekuja na pesa zao hizo za kutoka kwa jumba zao, wanakuja wananunua na wananunua kesi. Mimi nasema ukweli, wananunua kesi kuanzia baraza la kata kuja mpaka wilaya. Yaani ukishindana naye uwe na influence na wewe uwe capable, hivi hivi uweze kumshinda. Mimi na jamaa napambana naye mpaka tumeenda mahakama rufaa sasa hivi, lakini kwa sababu sheria imebadilika huwezi kuomba leave kwenda Court of Appeal, kwa hiyo inabidi irudi chini ifanywe amendment mahakama kuu. Lakini unaona usumbufu wa miaka 7 unasumbua na jamaa. Ameshatengeneza title, wakati unaendesha kesi anatengeneza title, ameweka beacons, amejenga magodown ya kufuga kuku. Kwa sababu ana pesa. Yeye amenunua 98, mimi nimenunua 96. Document yangu inaonyesha kwamba serikali ya kijiji inanitambua ya wakati huo, imenyofolewa kwenye jarada. Thanks God nilikuwa na copy. Kwa hiyo nataka kuambia Watanzania kwamba wenzetu tumeungana nao, lakini nyuma ya pazia kuna mipango mingine inaendelea. Kama watu wanapanga kumnunua Brigadier General ambaye yuko Zanzibar kule, wanapanga kumnunua CDF, Chief of Defense, yani mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumwandalia maboksi ya dola. Hivi unategemea kuna nini kinaendelea? Na hawa je, wakikubali hiyo hela sisi tutakuwa salama? Kwa Hiyo napenda kuyaweka wazi Watanzania walioko nje, walioko ndani na Waafrika wote kwa ujumla wajue mgogoro ulioko ndani ya Tanzania unasababishwa na Waarabu kutoka hizi nchi za Kiarabu hizo. Hebu fikiria distance kutoka Oman mpaka Zanzibar, kuna about 7 hours kwa meli. Sasa huyo mtu anaweza kusemaje anatawala huku? Sasa sana Mwingereza anavyotawala Falkland. Fikiria distance ya kutoka United Kingdom kwenda mpaka visiwa vya Falkland, au walivyokuwa na vigombania na Argentina. Angalia distance ya kutoka Falkland kwenda Argentina. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu ambayo ni mifano hai. Kwa hiyo sasa baada ya kufa Karume ndio akaingia Aboud Jumbe, na Aboud Jumbe naye akaanza kununulika. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu siku moja secretary wake anasafiri, ametoka Dar es Salaam, ametoka Ikulu pale kwenye briefcase yake ana barua ya kwenda Uarabuni na anasafiri kwenda Uarabuni. Amepanda taksi, jamaa alipofika katikati pale Chang'ombe, jamaa akasimamisha watu wa kazi, wakamtoa, wakaenda kufungua briefcase, ana barua ya mawasiliano na watu wa Uarabuni kule Oman. Kwa hiyo ikaonekana kumbe Aboud Jumbe ni mweusi lakini si mwenzetu, akatolewa. Abdul Wakili peke yake ndio alikuwa amefanya kazi vizuri kwa uadilifu mpaka anaondoka, mpaka anakufa. Mungu aiweke roho yake mahali pema kwa kufanya kazi kwa uadilifu na kwa unyenyekevu na kwa utiifu na bila kuwa kibaraka. Akaja Dr. Salmin. Salmin ya kusoma sana, yani hawa wanasiasa wametengenezwa tu. Lakini naye akaenda akageuka Salmini, matokeo yake amekuwa kipofu kwa sababu alikwenda kinyume. Sasa wamekuja na wengine na wengine. Mheshimiwa Amani Karume alifanya kazi yake vizuri, akajaribu kumalizia yale majumba aliyoacha babake hayajamaliziwa, yale magorofa ya Zanzibar, akatoka. Sasa wanaokuja ndio hatujui sasa. Unaona wageni wanapewa vibali vya kufanya biashara Zanzibar, wanaambia kuna nani wawekezaji. Sisi tunajua hii nchi imeungana, ni nchi moja. Kuna Tanzania Investment Center tunajua ni moja, lakini inaonekana ziko mbili. Tanzania Petroleum tunajua iko moja, lakini juzi last year jamaa alileta meli ikaanza ikawa inapanga kuchimba mafuta pale Zanzibar. Na watu walifanya mpango wakamgrabu Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa, akawarudishia bendera, akawapa wimbo wa taifa. Rais wa Zanzibar akienda huko anapigia wimbo wa taifa, anapewa na bendera. Hii ni makosa. Sawa sawa na rais mstaafu mmoja katika hizi nchi ya Afrika Mashariki analindwa na wazungu, ndio mabodyguard wake. Sasa unajiuliza, amiri jeshi mkuu anafanya nini ambaye ni rais? Kwa nini asimpe ulinzi madhubuti? Na je, kama alikuwa na ulinzi, kwa nini awe na ulinzi wa private? Hii ni makosa kwa sheria za kijeshi, haikubaliki. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba nchi hii ya Tanzania ina migogoro sababu ya watu wachache na mamluki tuliopandikiziwa kwenye chama tawala na kwenye system ya nchi hii, ndio wanaotusumbua mpaka sasa hivi. Umaskini ulioko Tanzania wa mtu mmoja mmoja ni umaskini unaratibiwa, sijui nisemeje kwa kizungu, ni umaskini ambao unatengenezwa. Kwa hiyo sasa nyinyi diaspora mkae mnajua kwamba huu muungano, sisi Tanganyika hatuna shida na wala hakuna tunachokihitaji kule, kwa sababu rasilimali nishawaambia for second time, tuna kila kitu huko. Tuna gesi ya kutosha, tuna mafuta, tuna uranium, tuna chuma, tuna almasi nyingi. Almasi ziko kila sehemu. Shinyanga yote almasi inauzwa kwenye mabakuli kama za Kongo, lakini wanaoleta chuki ni Wazanzibari wenyewe. Angalia saizi wakuu wa wilaya wako wangapi kutoka Zanzibar, wako bara. Angalia watu walioko ndani ya CCM, angalia usalama huko wako wangapi. Lakini sisi tunasema ni wenzetu, hatuna sababu ya kupiga kelele. Alafu Mheshimiwa Kikwete ni kama alivunja katiba. Makamu wa rais ilikuwa ni nafasi moja tu, anakuwa waziri mkuu na makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ametenganisha hivyo vyeo, kumekuwa na makamu wa rais na waziri mkuu.
Na makamu wa pili wa rais ambaye ni rais wa Jamhuri ya rais wa Zanzibar. Kule Zanzibar serikali ipo tu, ni kama serikali kivuli, tofauti na serikali ya Northern Ireland ambayo ni muungano ndani ya United Kingdom, tofauti na Scotland. Unaona hiyo. Sasa watu wanatakiwa leo kwamba huu muungano chokochoko zote ni mikono ya Waarabu. Ndio maana nawaambia hivi, watu waelewe huu muungano, wanaosema utakufa waanze wajue siri ya muungano, kwa sababu ule udongo uliochanganywa Zanzibar na Tanganyika ulichanganywa kule mkoani Kilimanjaro. Nani anajua siri ule udongo umehifadhiwa wapi? Hata nikimuuliza mkuu wa majeshi leo hajui, hata chief of staff hajui. Even prime minister babangu Kassim Majaliwa, babangu mdogo, nikimuuliza anaweza sijue. Kwa hiyo ndio shida inayokuja kuwakuta sasa watawala wa sasa. Wapo lakini historia waijui. Wanaweka HR, wanaajiri watu foreigners kwa sababu foreigners wamekuja na pesa, na hao foreigners wameingia kwenye system kwa sababu wamekuja na pesa na udhaifu wa Tanzania. Kwa hiyo kuna nchi jirani hapo wanajifunza Kiswahili, wakishajua wanatengenezewa vyeti, anaonekana amesoma China, amesoma wapi, anakuja hapa anagombea ubunge. Akishagombea ubunge anapewa. Kwa hiyo tukiangalia tuna robo ya wabunge sio wa Tanzania, ni foreigners. Tuna mawaziri ambao ni diaspora, mtu ana passport mbili, ana passport ya Marekani na passport ya Tanzania. Na watu wanajiandaa, mmoja anajiandaa kuwa president na mmoja anaandaliwa kuwa waziri mkuu, na mmoja anaandaliwa kuwa nani vice PM, na mmoja anaandaliwa kuwa nani waziri wa mambo ya nje. Hawa jamaa na passport mbili mbili hao. Lakini unajiuliza, je, vyombo vya dola vinafanya kazi gani? Je, havijui haya mambo? Na hawa ndio wanatumika kuchochea huo muungano, na waishaahidiwa fungu kwamba ikifika mahali wanavunja muungano. Kwa hiyo muungano napenda Watanzania wajue na watu wa nje wanaotaka kuvunja muungano ni hao watu ambao wameshakula mafungu ya Waarabu, dola. Kama mtu anatoa dola bilioni 5 cash kwenye maboksi hivi, unategemea nini? Unatarajia nini? Ndio shida hii unayoona tunapata hii. Kwa hiyo ni vema hata Mama Samia akaye anajua kwamba hao ndugu zake ambao wana asili ya Kiarabu baadhi yao shakula hela hizo, na ndio Seif Sharif Hamad ilikuwa inamsumbua sana hiyo. Kama nakumbuka uchaguzi fulani yaliteguliwa mabomu Zanzibar. Yale mabomu yalikuwa yanaenda kuwalipua Wazanzibari wasiokuwa na hatia, lakini alimradi damu yao ikimwagika UN iseme basi hicho kisiwa kijitenge. Lakini kwa uwezo wa Mungu na maombi yetu, yale mabomu yaliweza kuteguliwa na mengine waliyatupa baharini. Nasema wazi kabisa. Kwa hiyo Seif Sharif Hamad zoezi lilishindikana, na akishirikiana na wanachama chama fulani, wanachama kutoka kwenye chama kimoja cha upinzani, chama maarufu ambacho viongozi wao walinitafuta mimi kunichinja kwenye kambi ya Makutopora, lakini niteleza nikawacha Dodoma hotelini pale wakanikosa. Kwa hiyo mimi nishapata misukosuko mingi kwa sababu ya kusema ukweli, kwa sababu ya kupigania haki na ukweli. Sasa kama mlimuua Nyerere, mkaua viwanda, mmeua idara ya usalama taifa, sasa mnataka kuua jeshi la wananchi wa Tanzania kulimaliza. Kuna mwanajeshi ana miaka 8 amelala Lugalo pale, hamna mshahara, haijulikani maisha yake yanaenda vipi. Kuna wanajeshi vilema, hela zao wanakula masio, mwisho wake wanakimbia, wanavuka mipaka, wanaingia Rwanda, wanapotea. Maana saizi wanajeshi wengi wakubwa kila wakikimbia wote wanaenda Rwanda. Sasa ni vema Mheshimiwa Paul Kagame ambaye ni babu yangu pia akae anajua kwamba watu watakuja kuvuka mpaka siku moja wataingia huko, kama hawezi kuwasalimisha, nafikiri ndani ya wiki mbili namtosha kuwarudisha watu. Kwa sababu watu wote wanakimbia, wanakimbilia kwake. Kila anayeiba jeshini, anayekuwa kibaraka akikimbia anaingia Rwanda. Sijui kama Mheshimiwa Paul Kagame anajua hilo. Kwa hiyo sasa jamani, huu muungano huu, hawa Waarabu wajipange, hawa machotara hawa, kwamba wakilianzisha tu likikwama, yani wajue mpaka wajukuu, Afadhali Tito Okello aliwaacha. This time hakuna atakayewaacha, sijui kama wanajua hilo. Sijui kama watajua. Alafu sisi watu waelewe, sisi tuna benefit nini kule Oman kama Tanzania, au ubalozi wa Tanzania una benefit nini kule Oman? Au Watanzania wana benefit nini? Au ndugu zangu Waislamu wa Tanzania, kwa sababu misaada yao yote ikija wanakula wajanja wachache. Au Waislamu wanaendelea kuwa maskini. Ukienda Yombo, Kilakala, hiyo wilaya Temeke yote ina Waislamu watupu, lakini maskini kutupwa, vibanda vibovu na hamna chochote. Tafadhali hata Magufuli alikuwa anawalipa washehe mishahara. Sasa hivi wanapata mshahara huo hawapati. Wana maisha gani? Kwa hiyo sasa watu waelewe kwamba huu muungano chokochoko zote sio Tanzania bara, ni Tanzania visiwani. Huko ndio wanatengeneza. Wakishavuta hela za Waarabu wakiaidiwa na hao wanaume wengine wakishapewa wanawake wazuri wa Kiarabu na pesa, basi mtu yote akishakupa mwanamke ukila naye amekuroga akili tayari, sio lazima kuroge kwa uchawi. Hilo ndio tatizo ambalo linatukuta viongozi wengi. Tulikuwa na kiongozi huyu, waziri kiongozi Shamsa Vuai. Niliona ghafla ametolewa na nilikuwa namtegemea sana, lakini nimemwona juzi yuko bungeni. Sasa unaweza ukajiuliza kulikoni? Kwa hiyo Waswahili ambao ni ngozi nyeusi lazima wajue kama umepewa mamlaka, umeaminiwa na watu kushika dola, unapoamua kuwa kibaraka ni shida. Sasa hivi wanasema uwanja wetu wa Zanzibar ulikuwa umeuzwa na bandari, ndio maana vyakula Zanzibar vimepanda bei, kwa sababu na hiyo bandari imepandisha ushuru. Kwa hiyo Mheshimiwa Hussein Mwinyi analalamikiwa na wanasema kwa sababu mama yake ni Mwarabu ndio maana anafanya hivyo. Sasa Watanzania waelewe kwamba huu muungano ni mzuri, lakini wanaoharibu ni hawa Waarabu. Wanatengeneza chokochoko. Wanasema hata Mama Samia mwenyewe mamake Mwarabu, wajomba zake Waarabu. Kwa hiyo wanasema mama na yeye ni pandikizi. Kwa hiyo sasa tuangalie tunaenda wapi. Nafikiri mama ananisikia. Na nimshauri mama kufika 15 Januari mwaka 2024 au amejiuzuru, lakini mama hakunisikiliza. Ila sasa natoa rai tena, yaani kufika Juni 15 mwaka huu ingependeza mama ustaafu vizuri tu, ujiuzuru, upate maslahi yako yote na uendelee kuwa rais mstaafu kama rais mwanamke, rais mama kama kina Ellen Johnson, Sally Johnson wa Liberia, na rais gani mwingine mwanamke, rais wa Malawi yule Banda. Basi sisi tunakupenda, lakini hao ndugu zako wanatuharibia. Lakini Mheshimiwa Mbarawa, binamu yako Profesa Mbarawa, anakwenda kuleta matreni ya ajabu ajabu, wakati Magufuli aliacha amelipa treni 20, treni 4 za abiria, za mwendo kasi za 450 speed kilomita per hour, alafu na treni 16 za mizigo. Lakini mpaka leo reli kumalizika imekuwa ni kusuasua. Magufuli aliacha akaunti zote za mawizara za mashirika ya umma zote zinakuwa benki kuu kusudi ziwe monitored hela zinazoingia na kutoka, na akasitisha safari za kwenda nje. Ilikuwa ni pamoja kubana matumizi na yeye kutokwenda nje. Lakini mama wewe, kila leo kunapokucha umekwenda nje. Wale mawaziri walikuwa wanafanya kazi vizuri, yule waziri wa nishati Kalamani ukawatoa, sijui nani ukawatoa. Sasa inaonekana kwamba Magufuli kuondoka kwake ilikuwa ni kama mapinduzi. Na Magufuli alikuwa anataka kujenga daraja la kwenda Zanzibar, na diaspora walishachanga hela. Na diaspora nakumbuka walichanga hela kununua ndege mbili aina Airbus. Sijui hizi hela ziko wapi mpaka sasa hivi, au zimeingia mikononi mwa nani? Na hizi hela za kujenga daraja ziko wapi? Bodi ya jeshi nataka mnieleze, JWTZ, mueleze wananchi kwamba hizi hela ziko wapi. Ni jukumu lenu sasa kuzitafuta hizi hela. Kuna hela ambazo Magufuli alitaifisha, dola nyingi tu, milioni ngapi sijui, billions of money ambazo zimenunua madege huko Marekani, Na zingine zilikuwa zimenunua train na zilikuwa zinataka kujenga reli ya kwenda mpaka Musoma kupitia Tanga, Moshi mpaka Musoma, na reli moja ingechepuka mpaka Nairobi kama Odinga angekuwa rais, na moja ingechepuka kuingia Mombasa, reli ya umeme. Na hizo hela, hiyo akaunti hatujui iko wapi sasa hivi, nani anaishikilia, kwa sababu alikuwa anashikilia Magufuli, na ndio ile ilisababisha Magufuli kupinduliwa. Wajanja walimpindua Magufuli, ingawa nyinyi mnasema amekufa, sisi tunajua alipinduliwa tu huyo. Sasa kabla watoto hawajaingia kazini, tunawachia nyinyi JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, muhakikishe hizo hela zinapatikana, na hizo hela zilizolipia boti za kuvua samaki kule Japani, muhakikishe Japani serikali inaleta hizo meli. Walituongeza meli moja, alafu na zile meli zilizokuwa zimenunuliwa kwa ajili ya Zanzibar za kuvua samaki Magufuli alilipa. Tunataka kujua hizo ziko wapi. Na pesa Magufuli alizokuwa ameandaa kutengeneza reli ya kuzunguka Zanzibar kule, kwamba ile reli ikitoka Dar es Salaam, ikitoka Bagamoyo inaingia mpaka Unguja, alafu inazunguka. Kuna hizi hela zilikuwa zishaandaliwa, ziko wapi? Tunataka kujua hizo hela ziko mikononi mwa nani, nani amechukua hizo hela? Kwa hiyo kuna vitu vingi. Hizi chokochoko za muungano zinatengenezwa na wenzetu hao Waarabu na hao machotara hawa. Wakiwa huku bara wanajifanya wao wajanja. Vitaru vingi vya dhahabu wanavyo, wana vitaru zaidi ya 680 ambavyo nimefuatilia mimi, kwa sababu na mimi na vitaru vya dhahabu visivyopungua 7. Wana vitaru vya rubi viwili, wana mavitaru ya madini mengi tu. Hapa Kariakoo usiseme, wana magorofa mengi tu. Ndio hizo hela za Waislamu hizo zinakuja, watu wanagawana jenga magorofa. Ukiona magorofa Kariakoo mengi, robo tatu ni pesa za Red Cross kwa msaada kwa vijana wa Tanzania ambao bado wako vijiweni. Hali kadhalika hela zilizokuwa zinakuja za scout, mabilioni na mabilioni, wajanja walikuwa wanagawana. Ndio maana unaona nafasi ya scout mpaka sasa hivi imeshikiliwa na Waislamu nafasi zote, na chama kimekuwa cha Waislamu. Huo ndio ukweli wa mambo. Na hao sio kwamba wana CV kuzidi sisi, hawana CV ya kutuzidi sisi, ni basi tu kwa sababu ya upendeleo. Kwa ile mikakati ya kutaka kuvunja muungano ipo, watu hawajui. Na ndio maana unaona kwenye CCM wanapangana, watu wa pwani wanakuwa na nguvu, na wanakwambia Tanzania ni Zanzibar mpaka Morogoro, mwisho Dodoma pale. Kwa hiyo sasa watu wa JWTZ hawajui, na Watanzania diaspora wote hawajui. Kuna mikakati asili ya kuivunja hii Tanzania, kuitenganisha vipande. Mbali na ule mpango wa Benjamin Mkapa William, rais wa awamu ya tatu, ambao alikuwa ameandaa bendera na ramani ya Southern Corridor ambayo ilikuwa ni Msumbiji na Lindi na ni Mtwara na Lindi, kwa sababu waliona kuna mafuta na gesi na almasi na madini mengi, akajua ile inatosha kutawala kuwa nchi pekee. Lakini ikawa imetengenezwa mpango wa kumuua Magufuli, kwa sababu Magufuli aliua mradi wa ARV. Baada ya kuona watu wanapimwa wanaonekana wana HIV, kumbe sio. Basi Magufuli alimuita Mkapa akamuoji, akamwambia unavyofanya sio vizuri. Mkapa akamwambia mimi ndio nimekuweka kwenye urais, wewe unaniambia kama nani wewe? Kama sio mimi wewe usingetawala. Kwa hiyo Mheshimiwa hayati Magufuli alijikuta yuko peke yake. Babaka aliyempendekeza na rafiki zake waliomweka walibaki wanacheka naye tu, lakini kumbe rohoni walikuwa wanajua nini kinaendelea. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wajue kwamba huu muungano ndio chokochoko ambayo inapelekea kuwamaliza na viongozi, kwa sababu kwenye kamati iliyomuondoa Mwalimu Nyerere mwenyekiti wake ni Mzanzibari, na ndio iliyomuondoa Mkapa, na ndio iliyomuondoa Magufuli, na ndio iliyomuondoa Robert Mugabe mpaka Mandela. Kwa hiyo ni kamati ndogo tu ya Waislamu hii, bila kuwataja majina, mnawajua wenyewe, wengine wamekufa juzi juzi. Kwa hiyo ni vyema nyinyi mlioko Uingereza, Marekani, nyinyi Wazanzibari ambao mna wengine ni weusi, mnapiga kelele tu bila kujua kwamba Nyerere ameua nchi. Bila Nyerere nyinyi mngesoma nje, Wazanzibari wangapi wamesomeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sababu hela zenu nyingi waliiba baba zenu, tumewapa madaraka, wamehamishia hela zote India. Hiki kisiwa kilikuwa na hela nyingi sana, lakini hela zote zimeibiwa. Na mpaka sasa hivi hela nyingi za misaada, hakuna kisiwa chenye hela nyingi za misaada kama Zanzibar. Maana hela za Waarabu zote zinazokuja kwa ajili ya Waislamu zinaingia Zanzibar. Sasa Waislamu wa Zanzibar waulize hela zao zinakwenda wapi? Waulize Waislamu wa Dar es Salaam, Tanzania nzima, waulize hela zao za misaada zinakwenda wapi? Unapojaribu kuzioji wakwambia Zanzibar tunaingiliwa, tunataka tujitenge sisi. Kumbe mmedai bendera Mkapa amewapa, mmedai wimbo wa taifa mmepewa, mmetaka kupigiwa mizinga, lakini bado mishahara inatoka Tanzania bara, kila kitu na ulinzi, jeshi letu ndio linalinda kule. Sasa nipende kueleza Waafrika wote kwamba muungano huu ni mzuri, lakini shida ni hao Waarabu ambao wamezaa machotara yao yako hapa na yanatusumbua, na ni mapandikizi sasa kwenye system ndio wamejaa sasa, na ndio wanajifanya ni wao. Kwa hiyo msishangae siku moja hapa likalia la mgambo, kwa sababu bahari bwana ile ina samaki mapapa, wana njaa. Kwa hiyo mimi naambia yote anayepinga muungano asubiri tu wakati ufike. Kwa hiyo sasa mipango ya kuvunja muungano ipo, najaribu kusema sababu watu wengi hawajui. Kwa hiyo vijana hawa ambao baba zao walihudumu ubalozi wa Marekani idara ya usalama, ambao tuliwapeleka Poland, South Africa, Cuba, wameweza kufanya kazi nzuri, wameweza kupata audio, video mpaka copy documentation. Kwa hiyo inaonyesha michezo yote inayoendelea. Lakini wengine wasingizia Uingereza kwamba ndio ina finance mpango, sio kweli. Huu mpango uko finance na Waarabu. Ila napenda kueleza Watanzania na diaspora na Afrika, hii mvua iliyoonyesha katika East Africa, Kenya na Tanzania ilikuwa iendelee, lakini tukaona kwamba hii mvua italeta madhara makubwa, kwa sababu kisiwa cha Ukerewe kilikuwa kinamezwa. Na maana kisiwa cha Ukerewe kingemezwa na mji wa Mwanza ungemezwa vile vile. Hali kadhalika Bukoba, mji wa Bukoba ungemezwa nusu au ungeisha wote. Kwa hiyo tukaona isije ikawa kama ile ya mfalme Agaba mwanae Malkia wa Sheba alipomweleza mama yake kwamba Waganda wananidharau mimi, nifanyeje? Kaambia kwa sababu wako wengi, basi ile tunguli sinikupe, omba mvua inyeshe miezi mitatu. Mvua ikanyesha miezi mitatu, wale jamaa wakamezwa wote. Ndio unaona ziwa Victoria hilo. Ndio ziwa Victoria unaliona, na Ntare kule Burundi. Na yeye alimwambia mama yake, akamwambia bwana, na wewe nikupa tunguli ile na ngoma zile, piga. Mvua ikanyesha, ziwa Tanganyika ni hilo. Kwa hiyo najaribu kueleza mifano ambayo iko hai. Watu wengi hawajui history. Mimi nimekaa na bibi zake mama, nimekaa na mababu, Chief Rutinwa nimemuona, nimekula naye, mtoto wa Chifu Mtangarwa. Kwa hiyo nafahamu vitu vingi, naeleza kuwapa faida diaspora na wanasiasa wa kwetu ambao nafikiri uchawi wanaoshikilia na mairizi na nini vitasaidia. Huu uchawi ungekuwa unafanya kazi, hii mvua wasingeizuia, wangezuia mvua hii. Lakini kwa waganga wa Morogoro, waganga wa kienyeji na Rufiji yote, matunguli yao yote yameondoka. Hakuna uchawi wao uliobaki, yani umesombwa wote, umekwenda baharini. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba utawala uliopo unaondoka. Kama ukuondoka kwa hiari, utaondoka kwa nguvu. Even Kenya, Ruto na yeye akae anajiandaa. Na yule Mnangagwa Emmerson Zimbabwe na yeye anakaa anajiandaa. Kama waganga wenu wanapiga ramli wanadanganya, basi mkae mnajua mtaondoka madarakani. Tena bora muondoke kwa hiari, sio kwa nguvu. Kwa sababu watu mnaowatawala wote wameshatoka usingizini. Wanajua kitu gani kinaendelea. Haiwezekani nyinyi mkao matajiri afu hao watu mnaowatawala wakawa maskini. Hiyo Afrika zamani, sio Afrika sasa.
Watu wameshamka. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo nikirudi kwenye muungano kwa ufupi, hawa Waarabu wanatusumbua sana. Huku kwetu wameshachukua maeneo kibao na wanapora, wanatumia nguvu. Maana wakienda mahakamani wanashinda kesi. Hapo ujue kwamba Tanzania mahakama ni kama hazipo, zipo jina. Mahakimu wazuri ambao wanasimama kwa kimungu hawapandishwi vyeo kuwa majaji wala kuwa mahakimu wa kazi. Huo ndio ukweli. Napenda waziri mkuu na Mheshimiwa Rais wajue hilo. Tuna mahakimu wazuri tu lakini hawapandishwi vyeo. Tuna majaji wazuri tu ambao wamesimama lakini hawapandishwi vyeo. Akiwa jaji ndio hapa hapo mpaka na stafu. Wale ambao wanaonekana sio ndio wanapandishwa vyeo haraka haraka. Kwa hiyo sasa napenda kueleza kwamba hawa ndugu zetu Waarabu wanajiita mimi kwetu ni Oman, kwa sababu tumefanya utafiti, tumeona nyumba 90% wenye nyumba wako Oman na title deed ziko Oman, haziko Tanzania. Hebu JWTZ nendeni nyumba kwa nyumba, ulizeni title deed, utaambia iko Oman. Kwa hiyo inaonekana sasa hiyo Zanzibar ni ya Oman, sio ya Tanzania bara, sio ya Tanzania. Kwa hiyo serikali sasa iangalie pasipo kujali kwamba rais anatoka Zanzibar wala nini, ili kupata ukweli. Alafu kuna wimbi linakuja kutoka kule Caracas, Venezuela. Kuna mpango sasa wa kuwaleta wasichana kutoka Venezuela waje waolewe Tanzania. Huo mpango umeanzia visiwani. Wasichana wengi wa kizungu wakija, wakuja na mtaji, kwa sababu vijana wa kwetu hawana kazi, basi anaona raha, anaona amepata mwanamke wa kizungu, lakini kumbe hao wazungu wanakuja kuwa planted. Ni mpango maalum unaasisiwa na taifa fulani. Kwa hiyo napenda kusema kwamba mkuu wa immigration, makao makuu ya immigration ya Tanzania yako Dodoma. Kule Zanzibar ni branch tu, lakini nashangaa nyinyi mnatoa permit alafu inaonekana Zanzibar inatoa permit, wakati sisi tulishaungana, hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani iko chini ya Jamhuri ya Muungano. Lakini inaonekana mnataka kufanya vitu ambavyo ni tofauti. Kila kitu mnafanya maamuzi yenu tu, mnafanya maamuzi yenu tu. Kama vipi sisi tuingie? Napenda dunia ijue kwamba Zanzibar kabla ya hapo ilikuwa ni mali ya Tanganyika, ilikuwa ni nchi moja. Na hata hivyo, hata ikitokea muungano ukavunjika, hawa Waarabu hawatakuwa na nafasi, na hawa watu wa bara hawatokubali Wanyakyusa wenzao na Wasukuma walioko pale Zanzibar wanyanyaswe au wasumbuliwe, bali watachukua nchi wao ndio watakaa. Lakini Mwarabu kama kuna ubalozi, naambia ubalozi zitalipuliwa zote hizo. Sijui kama mnajua kwamba sasa tushafikia mahali pabaya sana. Ile biashara ya kuhamisha Wamasai kuwatoa Loliondo na Ngurudoto wapi kote huko, ile tayari imeshajenga chuki. Usione watu wazungumzi. Mama Samia inabidi alijue hilo, Mheshimiwa Rais, kwamba sasa hivi anachukiwa vibaya sana, robo tatu nchi nzima. Yaani inaonekana kama yeye alishiriki kumuondoa Magufuli, kwa sababu aliondoa baraza lote la mawaziri akalipiga chini akabakiza wachache. Na kila kitu kikarudi nyuma. Kwa hiyo sasa hiyo imemjengea chuki. Sasa hivi watu wanapiga hela tu, watu wanahangaika hospitalini hakuna dawa. Polisi ukienda kesi ndio hivyo. Kama huyu binti anaitwa Sabrina kutoka Mloka kule Morogoro. Kesi iko Morogoro, kituo cha polisi mkoa pale. Kijana amepewa dhamana, aliyekuwa amemficha mwanafunzi amemtorosha. Tukiwaambia peleka kesi mahakamani, wanasema msitufundishe. Sisi bado dawati wilaya, dawati mkoa. Kipiga dawati taifa, wanakwambia rudi dawati mkoa, mkoa anakwambia rudi wilaya. Wilaya unaambia huyu mtu bwana ishatoroka. Wadhamini wake kwa nini msiwakamate mkaweka ndani? Huyu binti ana mimba na cheti kipo, kila kitu, wameenda kupimwa, polisi wamepewa ripoti, lakini polisi hawajatake action. Kwa hiyo tunaomba hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliangalie pamoja na kuwa vyombo vya dola. Hawa watu walioko ndani ya mawizara, mawaziri ambao ni diaspora, ambao ndio baadhi yao wanaasisi mpango wa kuvunja muungano, Wakiwa wanafanya vikao nyeti, tunaomba watu waweze kushughulikiwa na mwanyang'anye passport au mwapige chini, sio mpaka tuwataje majina. Hatuwezi tukaongozwa na watu ambao ni foreigner. Wewe babako mmoja ametoka Burundi, alikuja kukata mkonge, babu yako na wewe babako alikuwa anakata mkonge, alafu Nyerere amewapa nafasi, alafu mnageuka, alafu nyinyi wenyewe mmefanya mipango ya kwenda kumuua Nyerere. Msio na watu wamekaa kimya tu. Kwa hiyo watu walioko nje ya nchi wategemee chochote kile kinaweza ikatokea, na vijana wako stand 2, watu wamechoka. Mama Samia, kama unanisikia, hii nakwambia kwa mara ya pili, ukiweza kujiuzuru salama itakuwa salama kwako. Na kueleza kwa nia nzuri tu, kwa sababu wewe ni mama. Naweza kuita mama mdogo kwa sababu mama anakuzidi miaka 10 tu nafikiri. Ingawa yeye bado anaonekana kijana kwa sababu anapiga chuma huko aliko Texas. Kwa hiyo napenda kueleza mamangu, tusingependa kuona mtu anatoka madarakani kwa kukatwa shingo. Ingekuwa vizuri ukajiuzuru mwenyewe, kwa sababu watu washakuwa na chuki na wewe. Tena Watanganyika wanasema umeuza mali za Tanganyika, kama ni kweli umeziuza. Watu juzi wamevunjwa nyumba yao nyumba zao pale Kilimanjaro Airport. Wamepigwa, wanalia, hawana mahali pa kwenda, hamna fidia, hamna nini. Wakati nyinyi wenyewe sheria mlishaipitisha kwamba watu walipo fidia kila anapovunjiwa Mtanzania. Lakini vyombo vya habari hakuna hata kimoja kilichopiga picha wala kutoa. Jamaa sema vyombo vya habari vimenunuliwa, sijui ni kweli au la. Sasa hii ndio inaleta taharuki. Ndio maana Tundu Lissu anasema Tanganyika yetu iko wapi? Tanganyika yetu inauzwa. Mama Samia, kama unaona vipi, iachie hii Tanganyika, kwani uuzi kwenu? Jamani, nafikiri diaspora mnasikia nayo zungumza, na Waafrika wote wanaojua Kiswahili na hata wazungu. Tatizo hao wenzetu wanaonekana wako planted. Wako planted, ndio maana wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo mikakati ilianza siku nyingi. Tangu tunadai uhuru. Ile ng'ombe mweusi alikuwa amezikwa pale na wakina Sheramia. Wale waliomzika wazee washakufa wote, amebakia mzee mmoja. Lakini mzee alipoambiwa atoe ushirikiano, akafukuliwa ile ng'ombe, yule mzee alikimbia, aliondoka. Lakini watu walifanya kazi, wenye kujua, wenye kazi yao, wakaondoa hiyo kitu. Kwa hiyo hii mvua mnayoiona Tanzania, Kenya, hii mvua inaenda kuondoa umaskini. Sisi sio maskini. Tunayo gesi hapa, tunaweza tukabadilishana na South Korea, wakatujengea vibanda kwa Tanzania wote, even Japan wanahitaji gesi. Sisi tuna gesi afu tunaendelea kuwa maskini. Wanasema gesi ya Rostam Aziz, kila kitu cha Rostam Aziz. Who is Rostam Aziz? Sasa ndio maana Watanzania au diaspora wanasema Tanzania mna jeshi. Wanajeshi wastaafu hawana pension. Mabrigedia sijui wanakosa mshahara miezi mitatu. Na amiri jeshi mkuu yupo. Na amiri jeshi mkuu kazi yake nini? Ni kushika payroll na kuangalia mwisho wa mwezi huu nani hajapata hela. Yeye kazi yake ni kuposti, ni kumweka mtu special chini ya Wizara ya Fedha kuhakikisha wale wenye pension wamepata hela yao. Na wale wajane ambao wameondoka, muangalie wale wajane ambao wamepigana Msumbiji wapi, hela zinakuja kila leo, kwa nini msiwasaidie? Hata mkitoa 30,000 30,000 kila mwezi, ni hela inatosha. Lakini kuna kitu hicho. Kwa hiyo inaonekana mipango ya kuiua JWTZ iliwe kama mgambo, alafu watu waichukue nchi kama ilivyochukuliwa Iraki, ndio inaonekana hivyo. Lakini nasema wapiganaji wa chini kwa chini pamoja na JWTZ ambao mko bara, lazima mlijue hilo kwamba sasa ni kukomaa, ni kusimama kudai haki zenu. Kama vipi ni kuingia hazina. Waziri wa fedha ajiuzuru. Hatutaki mambo ya mchezo. Mwanajeshi hawezi kuwa ombaomba au mtu wa chombo cha dola. Mtu wa chombo cha dola anavaa mitumba, mtu wa usalama taifa anavaa mitumba, au TAKUKURU au magereza wanakaa kwenye vibanda vibovu, haiwezekani hata kidogo. Walimu wetu wa shule za msingi, sekondari wanakaa vibanda vibovu. Sasa hiyo gesi inatusaidia nini baharini? Kwa nini hiyo gesi Magufuli alitaka kuwalipa Wachina dola milioni 334?
Kwa nini nyinyi mnakataa, mnasema hiyo hela ni nyingi? Sasa kama ni nyingi, nyinyi mnataka kulipa hela ngapi? Wachina ni ndugu zetu, rafiki zetu. Nunueni mtambo huu wa kwetu. Hamwezi kuzimiliki mali zote zikawa zenu. Hizi mali za umma, msifikiri watu wajinga. Hata mkizamisha makondoo meusi mangapi, hayatasaidia kitu. Sisi ni royal family kutoka mzao wa Malkia wa Sheba na Mfalme Suleiman. Haya yote yanayofanyika ni kama upuuzi tu. Sisi tutaendelea kuomba. Ushuhuda wa kwanza ni wa Dubai. Ile mbuga ya wanyama mmeona, haijawahi kutokea miaka zaidi ya 3000 nyuma huko, haijawahi kutokea mvua Uarabuni ikanyesha na mbuga yote ikachukuliwa, wanyama wote wakaondoka. Wale wanyama walikuwa Tanzania na walichukuliwa, waliuzwa, Watanzania wakunufaika hata senti 5. Kwa hiyo sasa Waarabu wajifunze kwamba hiyo ni habari ya asubuhi. Ikija kutokea habari ya mchana, hayo majengo yote yatashuka hayo. Napenda na Marekani wajue wanaowekeza pale. Nikiwa hai au nimekufa, mjue kwamba nguvu ya asili ipo, nguvu ya Malkia wa Sheba ipo, haijataka kutumika tu. Watu wakitaka kuitumia, hata hizo ndege zinaweza zisiruke, zina jam tu. Ukienda kwenye runway ukitaka ku take off hairuki. Sasa sijui mtafanyaje. Kwa hiyo kuna vitu vingi, usione watu wamekaa kimya au wajinga. Nyinyi mnataka wale mnaona wajanja wafe na njaa. Kama Mungu hajapenda wafe na njaa, hawezi kufa na njaa. Hizo itikadi za viongozi wa Kiafrika. Ndio maana wataalamu wengi wamekimbilia Ulaya kwa sababu wanaona huko watawaua, wanawaua kwa njaa. Sasa tuone hiyo mipango ya kuvunja muungano miezi mitatu inayokuja ndio mipango imepangwa. Kwa hiyo jeshi msilale, kaeni standby, ikiwezekana mkae stand 2 ili huo muungano huo uendelee kuwepo. Au unataka kuvunja, nataka kutuletea balaa. Asanteni sana.